Asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Hallelujah.
Ndio nitasihi walio na Biblia wakamate Biblia zao,
I would request those who have the Bible, they should hold on the Bibles.
walio na daftari wachukue daftari zao,
The one who have the books, they can just take the notebooks
ili tuende tuyasikilize yale ambayo Mungu ameandaa kwa siku ya leo.
so that we may hear what God prepared today for us.
Na nitaomba
And I would request
askari mmoja ambaye atakuwa tayari
one soldier will be ready.
anaweza kuwa jikoni.
He will be at the kitchen. Am I right? He will be at the kitchen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi leo sitahubiri,
I want to preach today.
sitafundisha,
I want to teach.
bali nitazungumza.
I will just speak.
Ninaposema kuzungumza,
When I say to speak,
kuna wale watanielewa
there are the people who understand me.
na ningesi watu wote wanielewe.
And also I request all people to understand me.
Nitaongea na kanisa kwa siku ya leo.
I will speak with the church today.
Somo ambalo labda wewe kuna andiko unaweza andika,
The topic you are writing, you can write.
mashauri 5 ya mchungaji kwa kanisa.
It is only the five advice of a senior pastor to the church.
Mashauri 5
The five advices
ya mchungaji kwa kanisa.
of a pastor or to the church.
Hiyo mazungumzo ndo topic ya mazungumzo yetu.
This one is the topic of our talks today.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo hata tuombe msomaji
Let us request the reader.
atakuwa tayari.
He will be ready.
Lakini hata nitangulize
Let me just go ahead on this scripture,
na andiko hili ambalo litabeba mazungumzo yetu kwa mchana wa leo.
which is going to carry our talks today.
Methali sura 11 verse yake ya 14.
Proverbs chapter 11, verse 14.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
We read in the name of Jesus.
Pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa mashauri huja uokovu. Ndiyo, ni kwamba
Yes,
wakati mtu anaenda kushauri mtu,
when somebody goes to advise another one,
kuna kuwaka matokeo mawili.
there are these two results.
Tokeo la kwanza, yule anayeenda kushauriwa
The first result, the one who is advised
huwa anapokea na anashukuru kwa shauri ambayo amepewa.
is receiving and also is thanking on that counsel and which have been given.
Tokeo la pili,
And the second result,
yule ambaye anayeshauriwa anaweza kukataa ushauri,
the one who is advised, he can just oppose or refuse the advice.
na hapo uadui utasimama
And there an immunity will stand
kati mshauriwa na anayeshauri.
between an advice and an advised.
Lakini hilo haliwezi kumpatia mtu uoga
But that, it can't cause a fear to somebody,
yule ambaye anatakiwa ashauri,
the one who wants to counsel.
kwa sababu utakaposikia uoga haufai.
When you will be fear, you don't deserve.
Na utakaposema mimi nilikuwa napenda kwenda kumshauri,
And when you say that I would like to go to advise him, but I see that he's very rough, people will see you, you are wrong.
lakini nikaona ya kwamba yuko mkali, watu watakuona umekosea. Kwa siku ya leo nina imani ya kwamba kuna wale watanipokea na kuna wale watanikataa,
For today, I do believe that there are other people who receive this advice, and the others, they will just reject it.
lakini haitanipatia uoga.
But it may not get me to get people fear.
Lile ambalo ninashauri niseme,
What I want, I'm requested just advice.
nitalisema kwa ajili ya nafsi yako.
I will just to speak it on behalf of your soul.
Haleluya kanisa.
Hallelujah, church.
Sulemani
Solomon,
ameendelea kupewa hekima na Mungu,
he was given this wisdom from God.
na katika ile hekima aliyopewa na Mungu kuna neno hili ambalo limetufunulia
And from the wisdom from God, there is this word which has been revealed to us to show that
kuonyesha ya kwamba kama taifa litasimama,
if the nation will stand,
kama taifa Inaweza kupata wokovu
If the nation will receive the salvation, so after that nation to receive the counseling.
ni baada ya lile taifa kupata mashauri. Ile neno mashauri ni kwa wingi,
This word, the counseling, is in plural.
haiko shauri bali ni mashauri.
It's not in singular. It's advices.
Vivyo hivyo kama kanisa linaweza okoka, kama Ukristo wako utathibitika mbele za Bwana, kama utasimama imara katika wokovu wako, ni wakati unaposikia mashauri na kuyapokea na kuyatendea kazi.
The same applies if the church will get saved, if your Christianity will be confirmed before God, if you stand still in your salvation, is the time when you hear advice and then you receive and then you apply them.
Lakini kama hauwezi pokea mashauri, nina imani ya kwamba Ukristo wako hauwezi kusimama, kwa sababu mashauri ndiyo yanaleta nini?
If you not receive counseling, I believe God, your Christianity will not stand, because the counseling is just bringing salvation.
Wokovu. Na pasipo mashauri taifa huanguka.
Without counseling, the nation fall.
Pasipo mashauri kanisa huharibika.
Without counseling, the nation is destroyed.
Pasipo mashauri Ukristo wako huharibika.
Without counseling, your Christianity is dead.
Tuna mashauri matano kwa siku ya leo kwa kanisa hili.
We have five counselings today.
Shauri la kwanza,
The first advice,
acha
stop or forsake.
kukosoa Mungu.
Just stop correcting God.
Acha
Just stop to blame God.
kulaumu Mungu. Ndio shauri la kwanza.
That one is the first advice.
Kanisani
In the church,
na watu ambao mnalaumu Mungu,
there are some people blaming God.
na watu ambao wanamkosoa Mungu.
There are some people correcting God.
Lakini ushauri wa kwanza, acha hiyo hiyo ambayo unayoitenda wewe, ambayo ni budongo,
But the first advice, just stop that. What you are doing, you who are just a soil, you are a soil only, which have been put in the eyes, all this is the body.
kibudongo tu ambacho kimewekwa na macho. Mimi ni budongo tu nimewekwa na pua, ni udongo tu ambao unavaa mavazi.
It has been behind the nose. It is only a soil which is clothed.
Lakini kama huu udongo tutauweka katika udongo, utabadilika kuwa nini?
But if this soil will just put in the soil, it will, what will be changed?
Udongo.
It will remain under the change.
Acha kukosoa Mungu, acha kulaumu Mungu.
Don't correct God. Stop correcting God. Don't blame God.
Soma Warumi, msomaji wetu,
Read Romans
9:19
9:19 up to 21.
mpaka 21. Mwingine anaandaa Isaya
And another one will prepare Isaiah
29:16.
chapter 29 and 16.
Karibu kwa msomaji wa kwanza.
Welcome.
Kuna watu ambao mpaka sasa
There are some people up to now
wanamlaumu Mungu.
are blaming God.
Kuna watu mpaka sasa
There are some people up to now,
wanaendelea kumkosoa Mungu.
they keep on correcting God.
Andiko hizi mbili, kama umefuata usomaji vizuri, tumepata habari za mfinyanzi na udongo.
These two scriptures, if you follow carefully the reading, we received the message of a potter and a clay.
Kuna mtu ambaye kazi yake ni kufinyafinya udongo, na katika ule udongo analeta vifaa mbalimbali,
There is somebody's work is only just to potter. And then from that clay just bringing different tools.
na kuna udongo ambao uliopo mahali pale.
And there is some clay which is there.
Lakini katika haya kuna maswali ambayo yako.
In this, there is some questions.
Udongo unauliza kwa yule anayemfinya mfinya.
The clay is just asking for to the potter.
Sasa ni kwamba kweli udongo, twende kwa pamoja, udongo anaweza kuwa na haki ya kuuliza maswali haya kwa mfinyanzi.
And as this, really the clay, let us go together. The clay can have the right to just ask this question to the potter.
Swali la kwanza ilikuwa hivi: ni nani awezaye kushindana na kusudi la Mungu?
The first question, it was like this. Who can just fight over the will of God?
Nani ambaye anaweza kushindana na kusudi ya Mungu?
Who's that can just fight for the fight over the will of God?
Somaji wa haraka, Ayubu 2 na 42:2.
Our reader just read Job 20,
Ayubu 42:2, 42:2.
Job 44, 42, 2.
Swali ya pili, ni nani awezaje kumjibu Mungu?
The first question, who can just answer God?
Haya ni maswali ambayo Mungu anauliza kati ya mfinyanzi na udongo.
These ones are questions that God is posing between a potter and the clay.
Je, udongo unaweza Mungu aseme?
Is the clay,
Udongo nao anasema hapana, sio vile.
is the soil to speak before God?
Swali la tatu, kilichoumbwa chaweza kumwambia Mungu aliyeumba,
The third question, the one what has been created can just to speak to the one created it.
kwa nini uliniumba hivi?
Why did you create me like this?
Utasoma Roma 9:20.
You're going to read Romans 9:20.
Ile ni nani awezaye kumjibu Mungu? Utasoma Ayubu 44:4.
We can just read Job 42.
Swali la nne, mfinyanzi hana amri juu ya udongo?
The fourth question. The clay doesn't have rights on the potter doesn't have rights over the clay.
Haya ni maswali ambayo Biblia inauliza. Wakati mfinyanzi anafanya udongo wake, je, hana amri juu ya udongo anaofinya ufinya?
Whether the potter is just fashioning his clay, he doesn't have that right on that clay which is fashioning.
Swali la mwisho, kilichoumbwa je, kina uwezo ya kumwambia aliyeumba ya kwamba hauna ufahamu?
The last question, what have been created? It has power that to tell the one created it, you don't have any knowledge.
Wakati wewe uko unaumba vitu vyako pale, labda kwa wale wanachonga chonga mamiti
You are just fashioning your things, the craft,
au wale ambao wanachukua udongo wanaanza kufanya sufuria ya udongo na kadhalika, vile vyumba au vile vyombo ambavyo unavyoendelea kuvichonga, kweli kuna chombo ambacho kinaweza kusimama kiseme ya kwamba wewe unayenifinya finya hapa hauna mfahamu?
or the one who just make the clay pot. The tools that you are making. Is it there any tool can stand and that you don't have any knowledge at all?
Inawezekana maswali haya unaweza kusema ya kwamba haiwezekani, lakini ndivyo unavyofanya,
It might be this question. You can say it's not possible, but it's the what you are doing.
ndivyo unavyofanya.
It's what you are doing.
Kuna watu ambao wanapingana na makusudi ya Mungu.
There are people opposing God's will.
Wakati Mungu amekulinda kadiri alivyokulinda, wakati Mungu amekutoa katika hatari, watu uliokuwa nao wamekufa, wewe ukabaki mzima.
When God protected the way, protected you. When God took you from danger, people died the way you remain alive.
Wakati Mungu amekuokoa katika dhambi akakuleta katika nyumba yake.
When God saved you from sin, and then bring you in his house.
Ninasema ya kwamba kuna watu wanapingana na makusudi ya Mungu.
I'm saying this. There are people just opposing God's will.
Acha kukosoa Mungu.
Stop correcting God.
Ewe udongo, acha kukosoa mfinyanzi.
You soil, stop, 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 stop correcting the potter.
Mungu amekuokoa akakuita Ana, kuja.
God saved you. He called you, honor, come.
Ana ukakuja katika nyumba ya Bwana, akakwambia Ana, hapa nyumbani umekuja, hiki ndicho utakachotenda, utanitendea hiki na hiki katika nyumba yangu.
And you came in the house of the Lord. And he said, honor. Here in the house came, you must do this. You must do this and this and this in my house.
Wewe unasimama unasema ya kwamba siwezi kutumika hivi katika nyumba yako, labda nitoke hapa niende Ulaya, ndivyo nitakavyotumika.
But you stand, you say that I can't serve you in your house. Maybe I may live here to overseas and there gonna work.
Wewe unapingana na makusudi ya Mungu.
You're opposing with God's will.
Udongo, acha kupingana na makusudi ya Mungu.
You a clay only. Stop, stop, stop opposing God's will.
Udongo, acha kushindana na mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yako.
Soil. Stop opposing God's will over your life.
Uko nani na uko nini?
Who are you? What is it?
Tuko wa nani?
Who are we?
Kama huu mkono au nilipelekwe udongo, kesho nitageuka kuwa udongo.
If it is well hand, tomorrow will be becoming only the clay.
Mungu amekuita kwa sababu ambaye alijua kuite.
God called you for the reason why he called you.
Kwa nini hakuita baba yako?
Why didn't he call his your father?
Baba yako mpaka sasa labda ni katika dhambi.
Up to right now, your father is in sin.
Unawaombea wewe, unawaombea, okoa baba yangu, okoa mama yangu, okoa ndugu yangu.
But you are praying for them so that my father, oh, save my mom, save my father.
Kwa nini wewe umeokoka?
Why you're being saved?
Ulifanya nini ili uokoke?
What did you do so that you may get saved?
Sasa tayari Mungu amekuita, wewe unasema kwamba vile ni vyako, nitaenda kutumikia Ulaya kwa sababu hapa Osire ni hiki ni hiki.
Now God called you. But you are saying that that one is your business. I'm going to serve you abroad because you know serious, but because of this or this or this.
Na kuuliza swali,
I'm asking you a question.
kati ya wewe na Mungu, hiyo sababu inayoonyesha ni nani aliyoiona kabla hujazaliwa?
Between you and God, the reason which you show, who saw it before you were born?
Kuna wale wanasema sitatumika hapa, wale ule sipendaki kumuona, sitatumika yule yule yule, sitatumika wale wale wale.
There are other people say, I will not serve the Lord in here. No, I don't want to see that person. I want to minister. But that's one, that. I want to minister. Those.
Sasa swali ni hivi, yule Mungu ambaye alikutoa ulipokuwa akakuleta hapa kanisani, mimi siongea hapa Osire, ninaongea kanisani.
The question is this. The God who brought you here in the church. I'm just talking about it here in the church.
Kati ya wewe na Mungu, nani aliyoona yale unayoyaona?
Between you and God.
Nani aliona mbele?
Who saw before what you have seen and why he brought you here?
Na kwa nini alikuleta hapa? Acha kukosoa Mungu na hata kupingana na kusudi la Mungu.
Stop correcting God. And just stop opposing God's will.
Kuna watu wengine wanaweza kusema ya kwamba wakati wewe Mungu alikuita, lakini wanaendelea kupinga makusudi ya Mungu.
There are other people. They can say that when God call you and you oppose God's will, other people
Watu wengine wanasema ya kwamba hatuwezi kumsosoa Mungu.
saying that we can't correct God,
Nani ambaye ameweka ireni kwenye ulimi wake hapa?
who just put the earring on his, the earrings.
Angeinua tu mkono.
Ambaye ameweka ulimi ireni katika ulimi
The one who put the earring on his tongue.
hayupo.
Is that one there?
Naye ambaye ameweka ireni katika kitofu chake ainue mkono.
Who just put the earring on his navel?
Hayupo.
Is not around.
Mungu nasema kwamba hacha kumkosoa Mungu.
God. I said, don't correct God.
Ndio ushauri wa kwanza.
That's one of the first advice.
Mungu katika uumbaji wake aliweka na utumbotumbo na maestoma katika mwili wa mtu.
God on his creation, he just put internal organ inside for these people to speak.
Mungu akasema ili huyu mtu aongee, hacha nimwekee ulimi, na ule ulimi ili usiende vibaya, nisiweke mifupa katika ulimi.
Let me just put a tongue. For that tongue not to go wrong, let me just don't put bones.
Mungu hakuweka mfupa katika ulimi.
God didn't put bone on the tongue.
Sasa wewe katika hali ya kumkosoa Mungu ukasema hapa Mungu likosoa, wakati Juma atakaponiona angeniona na mfupa katika ulimi.
But for your correcting God, you say, God, when the iron will see me with the bone, you go to the shop and then you put the earring on your tongue.
Ukaenda kwenye shope ukaweka kirei katika ulimi. Si umemkosoa Mungu?
Don't you correct God?
Mungu aliumba ulimi ni kwa ajili ya kuweka maireni au ni kwa ajili ya kusema?
It's God created just to put that the earring on your tongue.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Nina uhakika ya kwamba kuna wale watapokea na kuna wale watakataa, lakini nasema sifa zimrudilie Mungu,
I do believe that there are some people receive and that one they will reject. I say that glory back to God,
kwa sababu yale ambayo inabidi tuyaseme
because what we're supposed to speak, we will speak it.
tutayasema.
In the scripture, I just requested a scripture to the church, which is allowing
Naomba kanisa nipatie andiko ambayo inaruhusu ya kwamba tuchukue maireni kaiweka katika kitovu chetu.
just to put that the earrings on our navels.
Yule aliye na andiko aniambie, na leo tutatangaza ya kwamba Wakristo mwanze kuweka maireni katika vitovu vyenu.
The one who hears that scripture can tell me. And we're going to just announce you must put your navels, the earring on your navels.
Mungu aliweka kitovu.
Gotta pull the navel.
Wakati mimi na wewe tuko katika tumbo ya mama yetu, tukule chakula kupitia mama, tuko ndani ya tumbo.
When we were in our mama womb, we might just eat food through mom when we were in the womb, when we were born.
Na wakati tunapozaliwa, Mungu akajua ya kwamba ile kitovu itaendelea kufungamana pale.
And they know that that navel will just get close.
Niambie daktari gani ambaye alienda kushona watoto na kitovu kinakatika, wakachukua uzi wakaanza kushona kwa sababu kitovu kisibakie wazi.
Which doctor who operated you and leave the navel open?
Mniambie ni daktari nani? Lakini uwezo wa Mungu alijua ya kwamba mtoto atakapozaliwa baada ya siku kadhaa kitovu lazima kifanye nini?
But it is God's power. He knew that the time the son will be born after some days, the navel must get close itself, and that it
Kijifunge. Na kinajifunga bila na wewe na mimi hatujui kinajifunga namna gani.
without you and I do not know it.
Kolo gani ambayo inafunga?
What it does, it is only the operation from you, mom.
Ni kolo ya wapi? Ya mbinguni. Sasa wewe mama, inawezekana wababa na siku hizi wanaanza weka maireni katika vitovu.
It might be also the fathers that just put in the earrings on their navels.
Usubirie, utavuna ambacho unachoendelea kupanda.
But just wait. You only just reap what you are sowing.
Unachukua ireni unaweka katika kitovu chako.
You are just taking the earring on navel.
Subiria, utazaa mtoto ambaye ana kitovu cha meta metre.
Just wait. You will just bear the child.
Alafu mtoto anataka vaa nguo, anajifunga funga kwanza mtumbo, ndio anavaa na t-shirt kwa sababu kitovu kisianguke.
And when they cry, it will just, the baby will just roll his garments on the navel so that navel may not fall down.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Acha niulize swali.
Let me ask you a question.
Wakati uko na watu, rafiki yako au mtu mwingine yeyote anakuuliza swali ya kwamba
The time you are with the people, your friends or another one is asking a question that,
kwa nini umekuwa mlokole mlokole sana?
why are you too much you church?
Wewe kanisa, ile neno inamaanisha yule mtu amekuaje?
And that's one, the word being that that one want to abandon you.
Wakati mtu anakuambia kwamba kwa nini wewe masiku dada, maanisha nini?
When too much Christian, that person, what does it mean?
Je, ni tusi?
Is it an insult?
Ni tusi?
Is it an insult?
Acha niulize swali.
Let me ask you a question.
Mungu alijua mimi nitakuwa mweusi.
God knew me, I will be black.
Akajua huyu baba atakuwa na karangi karangi kake kwa mbali.
And he knew that this, it will be bright, something like.
Akajua na mwingine yeye atakuwa na ngara kabisa.
He knew another one, it will be light.
Tunasema acha kukosoa Mungu.
We are saying don't correct God.
Ndio ushauri tulio nao.
That one is an advice which you have.
Uache kukosoa Mungu.
Don't correct God.
Sasa mimi nikamwambia Mungu ulikosea.
When I start tell God, Lord, this dark, you could just take to Pastor Isaac, not to me.
Hii mweusi ingepeleka kwa Pastor Isaac, sio kwangu. Unaenda unamwambia Mungu acha nikuoneshe jinsi ya kukufanya mimi.
You are going, so let me just use you too.
Ukachukua vya kuchukua, ukaanza kuvitumikisha.
You take something and then you start to apply them.
Acha kukosoa Mungu.
Stop correcting God.
Kasirika, tubu uache, ndio kukasirika ya kweli.
And then when you just
Lakini kama utakasirika na baadaye unarudilia kuya hapa, wewe unafia kushope kale kanani kako, kukasirika yako haitakusaidia kitu, itaendelea kukupoteza.
and if you and then you come here and you go to the shop, is there lotion, and get your hand will not help you. It will get lose you.
Acha kukosoa Mungu.
Stop correcting God.
Acha niseme wengine,
Let me say other people.
Mungu alijua kwamba we ndugu Ibocho, kama ninaweza kukupatia nywele ndefu
God knew that you brother Ibocho, if I can just give you long hair, you will not be much better seen.
hautaonekana vizuri. Nitakupatia nywele ambazo ziko katika hali fupi fupi, hizo ukiendelea kuzipunguza ndio zitakuwa nzuri.
If I give you the hair, I will just give you medium hair. When you just reduce them, they'll be much better.
Ninasema hivi,
I'm saying this.
kwa nini wakuite kwamba uko mlokole sana?
Why are you calling you are too much Christian?
Na neno mlokole ni tusi au ni jambo fulani linaonyesha mtu yuko katika sehemu fulani?
And that word, Christianity, is it insult or it places you somewhere?
Ushauri wangu wa pili, mmenisikia kwa nywele?
My second advice. Do you get me to the hair?
Mmenisikia?
Do you get me to the hair?
Aliye na akili amenisikia.
The one who is intelligent, get me.
Tunaenda pointi ya pili.
We go to the second point.
Mwache kukosoa Mungu.
Stop correcting God. In Africa.
Lakini napenda kuambia hivi, Mungu alipokuja kwako wewe Mrundi, Mkongomani, Mrwanda, Mkenya uliyepo hapa, sivyo alivyokuja kwa yule aliye Ulaya.
But I want to tell you, when God came to you, Burundian, Congolese, it's not the way he came the one for the one who is in Europe.
Esi unanielewa?
Do you understand me?
Mapokezi ambayo tuliyopokea kwetu sisi sivyo Ulaya walivyopokea, na Mungu atahukumu kila watu na kadiri walivyofanya nini, walivyopokea.
The way we received God, us, is not the same applied to European people. And the God will judge every people according to the way they received.
Utasema Biblia imebadilika.
You will say that the Bible is changing.
Ninakuambia kwamba Mungu atahukumu sawasawa na ulivyopokea.
He's saying that God will judge according to what you received.
Ushauri wa pili, acha kufanana na dunia.
The second advice, stop just get compared to the world.
Kanisa, tunawashauri ya kwamba tuache kufanana na watu wa dunia.
Don't look like worldly people.
Soma Warumi 12:1-2.
12
Warumi 12:1-2.
1 Romans, 12:1 Romans.
Somaji, tuwe tayari, tuwe haraka.
The readers, let us be fast.
Warumi.
Penzi ya Mungu ndiyo na ukamilifu.
Mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord Jesus.
Haya ninayowaambia
What I'm telling you, it will help you.
yatakusaidia. Tuache kufanana na watu wa dunia.
Let us stop to be like worldly people.
Walio wengi kama wanafanana na dunia ni kwamba miili yao hawajaitoa kuwa zabihu mbele za Bwana.
Many people, if they look like with the world, it means that they've not yet laid down their body as a sacrifice before the Lord.
Kama haujatoa mwili wako kuwa zabihu, hauwezi kufanana na Kristo.
If you are not lay down your body, you can't be compared to Christ.
Lazima utafanana nini? Na mwili na dunia.
You will be like the world.
Sijui kama injili hawa wa umoja wameona.
I don't know if in the United Choir they've seen.
Kuna mtoto alikuwa anaimba hapa.
There is some child who was singing here.
Yule sijui kama kuna yule aliona hapa.
I don't know if there's somebody saw it.
Yule mtoto alikuwa anavaa suruali.
That child, he was just wearing a trouser, and that child,
Na yule mtoto haishakuwa na kimu cha kutambua mema na mabaya.
he know this one is good and is bad.
Aliimba hapa. Sasa alipokuja kule
When he came from there,
aliimba kwa sababu tu atafanyaje.
he sang only.
Lakini nilipoendelea kumfuata alikuwa anaimba hapa hana amani, mpaka anajificha ficha kwa wengine.
When I tried to, he was singing here while he was just hiding himself to other people.
Esi muliviona?
Did you see it?
Huko mwenyewe aliviona?
Is there some?
Ninapenda kusema nini?
What do I say?
Mkristo anapoitwa Mkristo, Biblia inasema kwamba ndiyo ibada yenu yenye maana.
When a Christian is called a Christian, the Bible says that one it is the good service to you.
Kwa hiyo ibada haiko hii kukutana tu hapa.
It's not the service not to gather here.
Ibada yenye maana ni wakati mwili wako umeuteketeza, mwili wako umeutoa kwa nani?
The current service is the time you pay, you sacrifice your body to the cross.
Kwa Kristo. Ndio ibada lako lenye maana.
Is that the important service?
Wengine wanapokuwa kanisani ndio wanaonekana wa Kristo, lakini toka tu hapo nje utajiuliza ni yule mwenye alikuwa anaimba au haiko yule?
Other people in the church, they see the Christian. And go outside, you wonder yourself, the one who was singing, or is this one?
Eski kabisa ni yule mwimbaji au sio yeye?
Is this one a singer? Or is not one?
Unajiuliza ni yeye au si yeye?
You wonder yourself, it's not insulting you.
Sio kwamba amekutukana. Ulipomuona tu umesema eske ni yeye, sio yeye.
When you saw her, is he or is not a he?
Tuache kufanana na watu wa dunia.
We should not stop to be like worldly people.
Unapoitwa Mkristo, wewe ni tofauti na mtu wa dunia.
When you are called a Christian, you are totally different from worldly people.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Ushauri wa pili, acha kufanana na dunia.
The second advice: stop be like worldly people.
Watu wengine wataendelea kufikiria mengi, lakini yale mengi hayatakusaidia kama haujaacha.
Other people, they will just keep on thinking, and those much they will not help you if you don't stop.
Mapambo yako unayojipamba yanafanana na mlokole.
So your beautifulness is it like compared to this one is refusing.
Lakini napenda kusema hivi, kupamba ambao Mkristo anastahili kujipamba, anastahili aonekane huyu ni mlokole amejipamba.
I want to say this. The makeup which a Christian must use or apply, it must be satisfied the Christian.
Na kuna kujipamba ambao utajipamba, mtu atasema kwamba nimekutana na Mkristo au ni jini.
And also there's another makeup. Am I meeting with a Christian or is only a ghost?
Hii ni pepo au ni yule evangelist huyu?
This one is a demon or is this an evangelist? That evangelist.
Mama,
Mamas,
nitafika kwenu tu na nitakunywa maji kwako.
I will come to your house and drink water.
Lakini acha nikwambie ili nikusaidie.
Let me tell you this so that can help you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kujipamba mama, unapojipamba, kujipamba wewe baba, sio mama tu, wa baba nao wanajipamba.
The makeup which you applied, even also the fathers, you will find that one is a star, one is a father.
Utajikuta labda amekuwa msanii, kumbe ni baba. Umeendelea kuwa mlokole au hauko mlokole?
Are you a Christian or not?
Mtu mmoja akasema kwamba ushakuwa kama vile mzee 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 mzee.
One guy said that you look like an old man, an old man.
Bwana Yesu asifiwe.
May the praise the name of the Lord.
Acha tuzeeke katika Bwana.
Let us get old in the Lord.
Lakini acha uniseme kwamba kujipamba uko Mkristo ulibatizwa, uko Mkristo ulibatizwa.
You may know that you're a Christian or be baptized.
Tukamata hata mfano kwa hao watu ambao tunasema wamepotea.
You must just take example for those people who say that they get lost.
Nitasema jina la pamoja.
I will just speak one word.
Ukikutana na kijana wa shahidi wa Yehova,
When you meet with the youth of Jehovah's Witness, when you meet with them,
ukikutana naye njiani, utafikiria yeye ndio ataenda kuhubiri kwa kanisa ile siku.
you will think that is the one who's going to preach at the church that day.
Na utafikiria labda mkinywa mwake hamutokaki mabaya.
And then you think that from his mouth, nobody thinks.
Nje tu inatangaza kwamba huyu ni Mkristo anaenda kanisani.
So the only at the outside appearance shows that this one is a Christian going to the church.
Lakini wewe watu watajua kama je, huko unaenda kucheza mpira au unaenda kupiga konsere au unaenda kufanya nini.
But you, people, they know that you are going to play soccer or you are going to perform a concert.
Usifanane na dunia kijana.
Don't be like the world youth.
Mama, kujipamba kwako usifanane na dunia.
Mom, your makeup, don't be like what?
Hatujakataa usijipambe.
We don't refuse not to do makeup.
Labda mtu mwingine atasema ya kwamba nisipake mafuta, hatujakataa.
You know, we don't say you should not lotion.
Lakini kujipamba kwako kusifananishwe na mtu wa dunia.
But your makeup should not be like for the worldly people.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Wamama, tunarudia kwenye pointi ya kuvaa.
Dressing, but mother, they are going to the point.
Vaa kama Mkristo.
Just dress as a Christian.
Vaa kama Mkristo.
Dress as a Christian.
Unakuja kanisani,
You come to the church.
nguo ambayo umevaa
The clothing which you are clothing,
kikwapa kiko wazi.
the armpit is out.
Unakuja kanisani, unakuja kwenye garden kuvuta hewa.
You come to church. You are coming to church to take fresh air or not?
Uliko kumgarden au uko mbele za Mungu?
Are you in the garden or you are in front of God?
Au uko katika salo yako unavuta hewa unaangalia TV?
Or you are in your sitting room, you are just taking fresh air, watching television.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Acha nisaidie jambo moja.
Let me help with one word.
Wamama, roho ambayo tuliyopokea, injili ambayo tuliyopokea sisi haijaturuhusu mivalio yetu ifanane na watu wa dunia.
Mamas, the spirit that we received, the gospel we received us, is not allowing us our dressing to be like worldly people.
Nina uhakika kuna wale watakwazika,
I believe that there are some who get annoyed, but may God bless you together to get annoyed.
lakini Mungu awabariki pamoja na kukwazika kwenu. Acha niambie kanisa neno moja,
Let me speak to the church.
ile nisingelisema kwa mtu, nitalisema mbele ya kanisa.
That the church could not speak to somebody. I will just speak it in front of the church.
Ninaomba kanisa,
I'll just request the church, if your husband
kama bwana yako ndio anakuruhusu kuvaa suruali
is allowing you to dress trousers
kulingana na imani,
according to the faith,
haiko sahihi.
is not right.
Na wewe baba hauko sahihi.
You, father, you are not right.
Utaniambia mbona Bulaya bako na vala?
You will tell me in Europe they are just dressing.
Bulaya sijui Bulaya.
I don't know Europe.
Niko Afrika na ninasema yale ambayo tumepokea kulingana na Afrika.
I'm in Africa. And I'm just talking the way we received according to Africa.
Ninakusihi mama, unaponitembelea tafadhali usingefika na suruali kwangu.
I will appeal to you, ma'am. Whenever you visit me, please don't come to my house with your trousers.
Huwa unanichukiza.
That you are just shocked me.
Wamama, Bwana Yesu awahurumie.
Mamas, Jesus forgive you.
Kama unavaa suruali,
If you dress trousers,
sitakupangilia, bwana yako anakupangilia.
I will not just make a plan what your husband has done.
Na hivyo hivyo uinvite bwana yako siku ambayo Mungu anaweza kukuuliza kwa nini ulifanyaka hiki.
And the same apply, you invite your husband. And the time God will ask you, why did you do this?
Hiyo siku muite bwana yako mwambie jibu hii swali Mungu anauliza.
That day, call your husband and just reply to this question of God.
Lakini naamini siku hii hakuna kusema nijibuye.
But I believe that day nobody will speak on you.
Hacha nikuoneshe jambo moja.
Let me show you one thing.
Biblia inasema hivi, wewe una imani unakula vyote,
The Bible says, you have a faith, you eat everything.
lakini kuna yule aliye na imani hakula vyote.
There is somebody's faith that doesn't eat everything.
Basi kulingana na imani yako usimfanye yule.
According to your faith, don't cause some.
Acha nisome hii andiko Warumi
Let me just read Romans 14.
14. Biblia inasema hivi, yeye aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, walakini msimuhukumu mawazo yake.
The Bible says,
Mtu mmoja anayo imani anakula vyote, lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Yeye alaye asimdharau huyo asiyekula, wala yeye asiyekula asimhukumu huyu alaye. Tunafatana? Kwa maana Mungu amemkubali. Wewe unani umuhukumue mtumishi mwingine? Kwa maana Bwana wake mwenyewe yeye husimama na huanguka, naam atasimama, kwa kuwa Bwana aweza kumsimamisha. Bwana Yesu asifiwe.
praise the name of the Lord Jesus.
Kuna mtu hapa anapokuona unavaa tu suruali,
There are somebody here. When they sees you dressing your trousers, even the church will not come this way.
yeye hata kanisa hii wiki hatakuja, unamkwaza.
You annoy him.
Ndio Biblia inasema hivi, hiyo imani yako iko kubwa.
The Bible says, your faith is big.
Inasema nikivala suruali yote ni nguo.
So just put on your clothes.
Twende mu Biblia.
Then let's go to the Bible.
Biblia inasema nini? Mwanamke asivae mavazi ya mwanaume.
What does the Bible says?
Sasa mavazi ya mwanaume ni mavazi gani?
The human should not dress men garments.
Kule Israeli wanaume wanavala makanzu. Sasa mavazi ya wanaume ni mavazi gani?
Israel people that just put in the robe. What kind of the male?
Andiko hizi, unaanza kukula mamiba ambayo itakuchoma.
You start not to eat the thing that is going to pierce you.
Bwana Yesu atusaidie.
May Jesus help us.
Hiyo imani yako kama unaona iko kubwa, Biblia inasema hivi, yule huyo asianguke aliyo na imani ndogo.
Your faith, if you see is bigger, the Bible says, for this one not to fall, the one who has a little faith, stop just eating your thorn.
Acha kula hiyo miba yako hiyo yaendelea, acha kula vyakula vyako, kula kile ambacho hakitampoteza ndugu yako.
Stop eating your food, so that you may not lose your brother.
Hii ndiyo Biblia.
That one is the Bible.
Acha kukosoa Mungu.
Stop correcting God.
Ilikuwa onyo letu la acha kufanana na dunia.
Should not look, don't look like the world.
Ilikuwa onyo letu ya pili. Onyo la tatu, kanisa acha uchoyo.
The third warning, church, don't be selfish. Stop be greedy.
Kanisa tuache uchoyo.
Church, we should stop to be greedy.
Watu wengine watasema uchoyo, wanaanza ona picha ya mtu.
Other people will say greediness, they want to see the picture of somebody.
Sasa wewe je?
What about you?
Wewe je?
What about you?
Soma Ayubu 21:11.
Just read Job 41,
Utasomea Zaburi, utasoma nyumbani Zaburi 24:1. Lakini hapa tusomee Ayubu.
24, Job
Ayubu 41:11.
41, 11, Job.
Unaposoma ile Zaburi 41 inasema hivi, dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
When you read Psalm 41, it's saying that the world and all its fullness, God is wealth.
Kanisa, hacha uchoyo.
Church, you must stop to be greedy.
Tuache nini? Uchoyo.
We should stop to be selfish.
Vyenye uko navyo haviko vyako, ni mali ya Mungu ambaye amekupatia ili upate faida na nusu uendelee kufanya nini?
What you have is not yours. It is God's property which God gave you, so that you may receive the benefits.
Kumuridhisha Mungu.
And then you satisfy God as well.
Kama tunaweza simama mwezi mzima, kanisa tunakosa viti, kanisa tunakosa viti, kila siku imekuwa wimbo, na humu kanisa yote inajaa wafanya kazi, shop kanisa yote inajaa mashope.
If we can start 1 month. In church, we don't have chairs, we don't have chairs. Every day it's a song, and all the churches are full of workers, and the church is.
Tuache uchoyo.
We should stop being selfish.
Unielewe?
Understand me.
Jambo letu la tatu, la nne,
Our third thing, the fourth one,
acha maisha ya unafiki.
stop being hypocrites.
Kanisa, tuache unafiki.
Church, stop hypocrisy.
Tuko la nne, tunatamaliza.
We want to finish.
Tuko la nne tayari. Tuache maisha ya unafiki.
We should stop the life of hypocrisy.
Msomaji karibu Mathayo 23, 27, 28.
The reader reads Matthew. Forgive us.
Ushauri wetu wa nne kwa kanisa,
Our fourth advice to the church, we should stop being hypocrites.
tuache unafiki. Mnafiki nje anapendeza sana,
And hypocrites. So outside is much better, but inside
lakini ndani amejaa mifupa na uchafu wote.
is full of bones and any kind of rubbish.
Mnafiki anaweza kucheka na kuonyesha meno, ndani anakuambia ya kwamba hata leo ungekufa tu, kwa nini unaishi wewe?
A hypocrite. It can just show you teeth, but inside you are dead only. Why are you living?
Mnafiki anapokuona wewe umefanikisha, iko napita karibu na shope yako, anamwambia hata kungekuwa kumeki upepo kinarusha hii nyumba yote kabisa.
A hypocrite. When he sees you, your success. It's just if there could come a wind and carry away this shop.
Atakapokutana wewe, jambo baba, Mungu akubariki kabisa. Lakini moyoni alikuwa anasema hivi, hata mule ile kura yake ingelipuka mule vitu vyote vilungule.
Oh, when I meet with you, but in here,
Mnafiki huyo.
that's one is an hypocrisy. Won't show you the church.
Kanisa haitakiwi kuishi katika hali ya unafiki.
The church should not live in an hypocrisy way.
Kama nitaingia hapa, Bwana Yesu asifiwe.
If you will come here, praise the name of the Lord, amen.
Amena. Msalimie ndugu yako aliye karibu na wewe, muulize uko salama.
Just greet your brother who is next to you, and then are you fine?
Unamsalimia uko salama, uko salama, na unamuonesha meno, lakini baada ya kutoka unapenda hata uende unawe mikono kwa sababu ulimsalimia.
Are you fine? And then you show him the teeth. Later on, you want even to go to wash your hands because you shake your hand with him or her.
Tunasema ni kweli, lakini ndivyo tunavyoishi.
You are saying that is right, but it's the way we are living.
Kwa hiyo mimi ningeomba ya kwamba unifuate
Therefore, I would request you to follow me and understand me.
na unielewe. Watu wangapi ambao hausemezane nao kanisani?
How many people you don't talk with them in the church?
Tuko hapa kanisani, watu wangapi?
We are in the church. How many people you don't talk with them?
Na watu wote ndio wabaya kwako?
And all those people are bad to you?
Je, wewe hauna ubaya?
Don't you have any badness in you?
Wewe ndio mtakatifu?
Are you a holy one?
Na ikiwa amekutendea ubaya, kwa nini haukwenda kumwambia kwamba nihurumie, nimekuhurumia?
If he wronged you, why you didn't go and then ask for forgiveness?
Unakuwa na mwaka labda, unakuwa na miezi, lakini tunaingia kanisani na hata meza tunashiriki, meza ya Bwana, ushiriki wa Bwana tunashiriki.
You have now 1 year. You have months. But we attend the church. Even we partake the Holy Communion, the fellowship of the Lord.
Tukumbuke mateso ya Yesu, na unakumbuka pale kabisa,
Just remember, let us remember the passion of Christ, and then you remember them.
unanyenyekea, lakini unapotoka
You humble yourself, but when you go out, it's over.
vinaisha. Kanisa, tuache unafiki.
The church, we should stop hypocrisy.
Kama ndugu amekukosea, mfuate ndugu, mwambie Bwana, ulinikosea, vyenye ulivyonitendea havikunifurahisha, lakini tuhurumiane mpendwa.
If he brother wronged you, go to brother, you wronged me. What you have done, it was not pleasing you. Let us forgive each other, brethren.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Usikae na neno miaka mroho, miaka unaimba miaka miaka, tupendane, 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 anatuma tupendane.
Don't keep the way the thing in you 1 year. You sing years. Love each other, love each other, love each other, love each other.
Ule ambaye hampendi kama ndio yuko natuma, akikosea kwa kutuma kidogo, ona jinsi kinakuwaka kama alikipatiaka nini.
That's one. If when I just miss a little bit by doing the party, let us love one another.
Tupendane, tupendane. Unaenda wapi?
Where are you going?
Tuache unafiki.
Let us stop. Let us stop hypocrisy.
Ndiyo ninaweza kukosea, ndiyo unaweza nikosea, nikufuate, unifuate.
Yes, I can wrong you. You can wrong me. I must go to you and then come to me.
Ndiyo maandiko.
That one is the scripture.
Maandiko hayajasema ya kwamba nikae kwangu, ya kwamba siku yenye atakuja kuniomba msamaha.
The scripture doesn't say, I must stay only heart my house, and the time will come to me. It will come to have to apologize to me.
Mama Juma, jambo.
Oh, Juma Mom, Jambo, you have already here.
Unajifanya kama vile husikii. Wewe amfani, ushasikia, lakini unajifanya hausikii.
And then you think that the door, you just, hey, I'm just greeting you.
Yule mama tena anakaza, mama jambo, yo hatukuwa tunasikia.
We didn't hear.
Acha unafiki, kwamba hatuishi kwa upendo kanisa.
Stop it. We should live in love, church.
Utasoma Wakorintho wa kwanza 13:4,
You read First Corinthians 13:4, Galatians 5:22, Colossians 12:14.
Galatia 5:22, Kolosai 3:12, 14. Utasoma nyumbani.
You're going to read the whole.
Ushauri wetu wa mwisho,
Our last advice,
jiepusha na ukoma wa Miriamu.
Just avoid yourself with the leprosy of the Miriam.
Miriam. Jiepushe na ukoma wa Miriamu.
Avoid the leprosy of Miriam.
Soma Hesabu 12:10.
Read in Numbers 12:10.
Somaje tu haraka tukombe wakati.
The reader, let us be fast for us to get the time.
Utasoma nyumbani Hesabu Zekaria 13:1-7, utasoma nyumbani.
You're going to read home Zechariah 3:7,
Utasoma nyumbani Yeremia 1:4-5.
Jeremiah 4:5,
Hesabu 12:10.
Numbers 12:10.
Hesabu. Jiepushe
Church, avoid
na ukoma wa Miriamu.
of leprosy of Miriam.
Tunaposema ukoma wa Miriamu,
When we say the leprosy of Miriam,
tunasema ni kwamba ni laana ambazo watu wanapokea,
we say the case in which people are receiving, which people are keeping receiving, by just trying to despise the servant of God and also to judge the servant of God.
ambazo watu wanaendelea kuzipokea kwa kudharau watumishi wa Mungu, kwa kuhukumu watumishi wa Mungu. Jiepushe na ukoma wa Miriamu.
Avoid of leprosy of Miriam.
Musa
Moses married.
ameoa mtaifa.
He married a nation woman.
Musa ndiye aliyeongea na Mungu.
Moses is the one who spoke with God.
Mungu akamwambia Musa, ambia hawa wana wa Israeli wasioe mtaifa.
God told Moses, tell these Israelites, they should not marry the nations.
Yeye yule yule Musa anaenda kuoa mtaifa.
The same Moses, he went to marry nation.
Miriamu na Haruni wakakaa chini.
Miriam and Aaron, they sit down and they looked what Moses has done.
Ona vile Musa alifanya. Naye ametoka hapa ameenda kuoa yule.
He knew that he went to marry that one.
Ona, ona, ona.
Look, look, look.
Mungu alipokuwa akaona ya kwamba wamegusa ambacho hawastahili kugusa.
When because God was, he saw that they were touching something that we should not touch.
Wamechukua maamuzi ambayo hayako yao.
They took the decision which is not theirs.
Niulize kanisa, Musa hakufanyaka kosa?
Let me just ask the church. Didn't Moses run?
Lakini anayejua kosa ya Musa ni nani kati ya Aroni na Miriamu au na Mungu?
Who knows the mistake of Moses between Miriam and Aaron?
Anayejua kosa ya mtumishi ya Mungu kati ya wewe na Mungu ni nani?
The one knows the secrets of the mistake of
Anayekuwa na uamuzi wa kuhukumu mtumishi wa Mungu kati ya wewe na Mungu ni nani?
the one who is the decision to judge the servant of God between you and the God, who is that one?
Kama umesoma Yeremia, Mungu anasema hivi, wewe Yeremia, nilikuchagua kabla haujakuwa katika tumbo la mama yako.
If you read Jeremiah, God said, you Jeremiah, I chose you before you were formed in your manhood.
Yeremia, nikafanya nini? Nikakuchagua.
I chose you.
Zekaria anasema hivi ya kwamba anayegusa mtumishi wa Mungu ni sawasawa na kukamata kidole chako unaingiza mujicho ya nani?
Zechariah said, when the one who touches the servant of God is like you are just pointing your finger into God's eyes.
Ya Mungu. Mungu awahurumie
May God forgive you for that person is among on what I'm gonna speak.
kwa mtu yule iko miongoni kwa hili nitakalolisema. Nani alizaliwa yuko pastor na Biblia mkono?
Who were born as a pastor with the Bible on the hand.
Wapasteri na wazee, katikati yenu ni nani mwenye ku maternité mama yake alimzaa iko na Biblia?
Pastors, elders, in your midst, which one in the maternity ward, it was born with the Bible on the hand.
Aseme huyu ni pasteri. Ni nani? Ulivyookoka na nilivyookoka
The way you get saved and the way I was saved is totally different.
ni tofauti. Ulivyokutana na Mungu wako na nilivyokutana na Mungu wangu ni tofauti.
The way you met with your God and the way I met with my God is totally different.
Ninavyomjua Mungu wangu na unavyomjua Mungu wako wewe ni tofauti.
The way I know my God and the way you know your God is totally different.
Kuna watu
There are people,
wanapoona labda niseme mzee wa baba Papa Byombo,
when I just say, let me just name Papa Byombo.
wanapomuona labda niseme sekretere mzee Jile,
When I see Secretary Elder Jill,
wanapoona labda mchungaji
when I see Pastor,
wakati nyimbo na himbwa
when they song, they're singing, and then is jumping and jumping, dancing, and there's somebody saying,
naye anaruka, mtu anasema ya kwamba mbona wako wanajiheshimia
why they don't respect themselves?
mchungaji?
Senior pastor.
Yaani kwa mtazamo wako
For your understanding, When their pastor is here,
Mchungaji anapokuwa hapa, hata kama mziki unalia namna gani unambariki.
if the music can play and bless him anyhow, he must do dance like this.
Hapa mchungaji ngaa afanye tu hivi, asitingizike.
It may not even move.
Roho inamwambia furahia mtoto wokovu niliyokupatia.
The Spirit is telling you just to be glad for the salvation.
Wewe mtazamo wako unasema kwamba mchungaji, wewe ushakuwa mchungaji.
For you, on understanding, you are only a pastor.
Fanya fanya tu haleluya. Haleluya.
And you may say, hallelujah, hallelujah.
Unafikia unasema kwamba hawajishimii.
You think that saying that they don't respect themselves.
Uchungaji
The pastorship.
mwisho wake ni hapa.
So its end is here.
Kule mbinguni kule hakuna mchungaji, hakuna nabii.
In heaven, no pastor, no prophets.
Sisi wote ni mtu huyu, na kila mtu atalipwa kadiri alivyotumika.
All we are one people. And everybody will be paid according to where he was worked.
Na msubirie, kama sio hapa ni sehemu utakapokwenda mtakutana na watu kama hao mnaowapenda.
You just wait. If it's not here, it will be the place where you go. You will find those people you like.
Atakuwekea mguu hivi, wewe kule unakuya mbio na kitambaa.
It will just pull to the like this, and then there you come without your veil, and then with the veil, oh, you are nice, and then it's there.
Hapa pastor, Mungu awabariki sana, unapendeza. Yeye anaviba viba pale, ya ubarikiwa mtoto wa Mungu.
Yeah, be blessed, the Son of God.
Kwa sababu mnapenda kufanywa watumwa.
Because he wants to be made slaves.
Sio kila mtu aliye na roho ya kufanya watu watumwa.
It's not everybody that have the spirit to make people slaves.
Kama unapenda mtu akufanye mtumwa, maisha utakutana na hao watu.
If you want somebody to make you slaves, in your life you're going to meet with those people.
Kuna wengi waliona video hapa.
There are some people here.
Pastor mmoja anakamata mguu anaweka juu ya kichwa cha mtu, anachukua maji anaanza kusukula mguu wake.
One pastor took a leg and put on the top of her head, and then he take the water, start just to wash.
Huko mwenyewe alionaga hii video ya kwamba anabatiza ule mtu, na anatoka pale ule wa kubarikiwa kubatizwa, sema yeah, praise the Lord.
Did you somebody see this? It's just baptizing that person. And then he lived there while, yes, yeah, Bwana asifiwe.
Kwa nini muwe wajinga mpaka wakati sasa?
Why should you be stupid up to?
Kwa nini tuwe vipofu mpaka sasa?
Why should you be blind up to?
Biblia inasema hivi ya kwamba mwenyewe anapenda kuwa mkubwa kwenu na awe mtumwa wa wote.
The Bible says, the one who wants to be great, he must be the servant of everybody.
Tunaelewa hiyo?
Do we understand this one?
Kama unatafuta wachungaji wa kuwafanya kuwa watumwa, sio mimi.
If you want pastor to make you the slaves, it's not I.
Mungu ahurumie mtu ambaye anaweza simama wakati mtu anachezea Mungu, anambia kwamba hajiheshimii.
God forgive. The one who can stand. And the time the person is dancing for the Lord, and then said this one doesn't respect himself.
Kumbuka historia ya mke wa Daudi, alifanya nini? Alizalaka hakuzalaka?
Remember the history of David's wife.
Alizalaka hakuzalaka?
Did she be?
Ha?
Did she be?
Daudi yeye iko connection na Mungu wake, iko connection na Mungu wake.
David was in connection with his God.
Hana pesa kujua hii mwili, hii ngozi, hii kingo na vala, hiki ni kikoto na kivala tu.
He doesn't need that body.
Hana pesa ya kwamba nimevaa kilato cha nini.
He doesn't need what is wearing.
Anajua namna gani Mungu alivyo mwema kwake.
He knows how God said David danced.
Daudi anacheza anacheza kama kakoti, kama kalikuwa kanini kakaanguka, mwanamke akasimama ya kwamba wewe mfalme hauna akili mpaka ufikie uangushe nguo mbele ya watu hao.
If the suit fall down, the cloth fall down, and the wife started saying that you are out of your mind, your king.
Akamwangalia kwa macho ya utumishi, tumbo ikafungwa.
How can you dance like that? And then the womb was closed.
Kama aliendaka kwa maombi kule kwa Israeli, najua waliombaka wakachoka.
If she went to pray there in Israel, they prayed it.
Mke wa Daudi ule ambaye aliyemcheka hakuzalaka.
David's wife didn't be.
Tuache, tujiepushe na ukoma wa Miriam.
We should avoid the leprosy of Miriam.
Kama itafikia hatua mpaka ufikie kupanda watumishi wa Mungu kwa namna hii,
If it will reach at the point just you to go over the servant of God.
hatuna nguvu sisi, lakini yule tunayemtumikia ana nguvu.
We don't have power, but the one whom we are serving has power.
Hatutakuombea lahana, lakini tunakuombea Mungu akuhurumie.
We will not pray cursing to you, but we will just pray God to forgive you.
Acha niseme neno moja.
Let me say one word.
Unafikia wakati hawa watumishi hao,
There is the point of this servant,
mtumishi anafikia hatua anavala kilato kisha pasuka.
and the servant is wearing a shoes which is broken.
Akiona kuko jua anajiuliza hii kiato ndio itaendelea kupasuka.
When they see that there is there the sun, my use this.
Na kanisa tunaona huyu mtumishi kilato kinapasuka.
And in the church we see that servant, the shoes is broken down.
Hivi acha tuseme ukweli, tunajua baraka tunazipokea kwa nini?
Let's just speak. Do you know the way we receive the blessing? Where do we receive blessing?
Situulize. Nilikuwa nasema kwa ajili ya
I'm saying to avoid with the leprosy of Miriam.
kujiepusha na ukoma wa Miriam. Unafikia hatua hata ya kumcheka mtumishi.
You reach the point just to scam.
Nini ambacho wewe ulishakafanya kwa ajili ya mtumishi?
What did you do to that servant?
Lakini unasimama ule naye ile nguo, ule naye, ule naye, munyumba munyumba munyumba, ule naye, ule naye.
But you stand, and that one, that cloth, that cloth, this one, this one, this one, this one, that's one, that's what one.
Kanisa, nini ambacho shekafanya kwa juu ya ule naye?
Church. What did you do for that one?
Hawezi kuomba.
He can't pray.
Acha niwaambie ukweli,
Let me tell you the truth.
kama unaweza kubariki mtumishi wa Mungu,
If you can bless the servant of God,
anaweza fanya hata mwezi mzima jina lako angalia kukumbuka mkichwa.
he can do 1 month,
Anataka lala, anaona kama ulimbariki, anaona anakuwa mbele yake.
and then the pictures coming to him.
Mungu hata alikuwa anaomba ujauzito, anaacha ujauzito. Mungu ona kwanza huyu.
Just see this one.
Walikuwa wanaombea ujauzito, Aisha anaona kaeka picha kwenye ulimbariki, anaenda kwa yule.
Even was praying for pregnant women, and then the picture the way you blessed him.
Ujauzito anaacha kwanza mposi. Anaanza kuombea ule.
I start to pray for you.
Kuna tofauti maombi ya mtumishi anayeomba kwa yule aliyembariki na maombi ile pastor anasema kwamba tunakuwaka tunawaombea, anakuwaka na maombi.
There is a difference of prayer for the one
Mungu bariki, bariki, wabariki wafanyakazi wetu, watoto wa Mungu, wabariki.
yes, bless your church.
Sasa utajua je zile baraka zitaenda kwa chuma zitafika?
May just bow down.
Magoti yako anapiga chini.
Is God bless his work, bless, and they start to repeat, repeat.
Mungu naomba bariki baba fulani, kazi yake uibariki. Anaendelea kukulilia, unafikiria ile kilio itatoka kwa bure kwa sababu unaitwa baba fulani. Hii ni mashauri,
That one is advice.
na mara kwa mara mashauri inaendelea kuwa na ngambo mbili, inakubaliwa, inakakataliwa.
And most of the time, test two parts. It's accepted or not.
Lakini nashukuru yaliyo deni mmeilipa.
But I thank what is
Kwenye utaenda, kama ni Ulaya, kama ni wapi, sisi tumemaliza yetu.
which was the debts we paid it. If you go to abroad, wherever we have finished ours, may Jesus help us.
Bwana Yesu atusaidie. Kama kuna yule amejitambua ya kwamba amekosea katika jambo mojawapo,
If there is somebody, he recognizes himself and he just mistake in a different way, he must pray God so that.
aendelee kuomba Mungu amsaidie. Na ikiwa kama anaweza hitaji tusaidiane kwa maombi, anaweza simama tuombe.
And if he wanna request to pray together with him or her, he will do stand up so that you may pray together.
In all aspects of your relationship.